Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, karibu sana mtazamaji wa MCL Digital. Ni Ijumaa ya Oktoba 19 mwaka ni 2018. Tunakutana tena katika MCL Matukio na kuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea hii leo. Ungana nami David Moses. Inspekta Jenerali wa Polisi Tanzania Simon Sirro amesema gari iliyotumika kumteka mfanyabiashara Mohammed Dewji ilikuwa na namba za nje ya Tanzania. Sirro ametoa kauli hiyo leo katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kutaja namba za gari hiyo kuwa ni AGX 404 MC. Bilionea huyo alitekwa na watu wasiojulikana Alhamisi asubuhi ya Oktoba 11 katika hoteli ya Colosseum jijini Dar es Salaam alikokwenda kwa ajili ya kufanya mazoezi. Sirro amesema baada ya uchunguzi wa kamera za CCTV wamebaini risasi iliyotumika na kusema ina ukubwa wa milimita 9, huku CCTV kamera hizo zikisaidia katika utambuzi wa gari hilo lililotumika kumteka Mo. IGP amesema walipofuatilia walibaini gari hilo lilikwenda maeneo ya Masaki hadi maeneo ya Kawe na mpaka sasa wanaendelea na ufuatiliaji wa wapi lilipopotelea. Sirro amesema mpaka sasa wanawashikilia watu 4 kati ya 27 waliokuwa wamekamatwa. Mwili wa mtangazaji nguli wa Kitanzania aliyekuwa akifanya kazi katika kituo cha redio cha Sauti ya Ujerumani idhaa ya Kiswahili DW Isaac Gamba unachunguzwa na polisi na madaktari kubaini chanzo cha kifo chake. Gamba alikutwa amefariki nyumbani kwake baada ya kutoonekana kazini siku ya Jumanne Oktoba 16 na Jumatano ya Oktoba 17 na wala hakutoa taarifa kama ana tatizo lolote. Hali hiyo iliwashtua wafanyakazi wenzake na kuwafanya waamue kwenda kutoa taarifa polisi, ambao walifika nyumbani kwake na kuvunja mlango uliokuwa umefungwa na kumkuta amefariki dunia. Baadhi ya wafanyakazi wenzake wameieleza MCL Digital kuwa leo saa 6:30 mchana polisi hawajatoa taarifa yoyote na kwamba hadi jioni ya leo huenda wakawa wamepata taarifa zaidi. Akiwa nchini Tanzania, Gamba aliwahi kufanya kazi na vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo Radio Uhuru, ITV na Radio 1. Mwananchi Communications Limited inatoa pole kwa vyombo vyote vya habari, familia, ndugu na marafiki wote walioguswa na msiba huu. Na katika michezo na burudani, Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewaalika wachezaji wa timu ya Taifa Stars Ikulu Dar es Salaam na kufanya mazungumzo nao na kuingia mkataba, na baada ya kumaliza hapo wakala chakula cha mchana kwa pamoja. Mkataba huo wa rais na Taifa Stars amewapa kikosi hicho shilingi milioni 50 taslim ili kufanikisha maandalizi ya mechi na Lesotho ya kufuzu katika michuano ya mataifa ya Afrika AFCON ambayo itapigwa mwezi ujao.
Nilifungua TBC kabla ya taarifa habari, anasema unajua tumeshalala mbili sasa. Ndio nikajua kwamba kumbe tumeshapigwa mbili wakati tunaenda mapumziko. Na Tanzania kwenye mchezo tuache maneno mengi. Tuna maneno mengi mno ya kujisifia. Tubadilike direction, tuwe serious kwamba hii kazi ya mchezo ni kama kazi zingine. Na bahati nzuri Watanzania wengi wanapenda michezo. Na mimi kama kiongozi wenu napenda sasa tuweke reforms kwenye michezo. Tubadilishe huko tulikotoka, twende kwenye direction nyingine. Na ndio maana nikamchukua Dr. Mwakyembe hapa. Ninamwamini. Mumpe usaidizi mzuri pamoja na walioko wengine kwenye mabaraza ya michezo na nini. Lakini tuwasaidie hawa vijana. Tusiwa frustrate wanapokwenda kwenye mazoezi, saa nyingine anaenda njaa. Wanapotoka hata wakishinda hatuwapi motivations. Malipo yao saa nyingine wanapodai Tunawacheleweshea, tunataka hizo hela ziweke kwanza kwenye fixed deposit account. Ningekuwa na wachezaji wote nikawauliza, wangenieleza mengi wanayoyapata. Wapo viongozi ambao kila mmoja na mchezaji wake anayempenda kuliko wachezaji wengine, wakati kwenye timu is a teamwork. Niwaombe ndugu zangu, hasa rais, saidia timu hii ishinde. Na kweli nitakushangaa ije imeshindwa na wewe upo, halafu hela zinatolewa zinapatikana. Na najua hata ulipokuwa ukigombea ulikuwa mwembamba kama mimi, sasa hivi umeshaanza kunona nona. Kaa tu baba. Nasema uongo jamani? Nilimuonaga mimi wakati akigombea mwaka uliopita.
Naam, kazi kwa Taifa Stars, kibarua hicho wamekipata, tutegemee makubwa kutoka kwao. Na mtazamaji, huo ndo unakuwa mwisho wa MCL Matukio kwa siku ya leo. Tutakutana tena wakati mwingine, lakini ukitaka kuendelea kupata habari hizi kwa undani, zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utaendelea kupata habari hizi kwa undani kabisa. Mpaka wakati mwingine, nikutakia wikendi njema.